Unapomsoma Farao katika kitabu cha Kutoka, watu wengi wanamsoma Farao kwa mawazo hasi. Wanamsoma Farao kama mtesi, na hata watu wakiingia kuomba, wanaomba, wanamchanganya na Farao. Lakini ukitulia, kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kwa Farao ambacho kina faida kubwa kwako. Na ndio maana Mungu akasema, nimemweka Farao kwa kusudi hili tu, ili kusudi nionyeshe nini? Ajabu zangu. Maana yake kwa upande mwingine Farao alikuwa ni mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kutusaidia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, Farao alikuwa ni mtu ambaye aking'ang'ania jambo lake ameling'ang'ania. Farao alikuwa aking'ang'ania jambo lake ameling'ang'ania. Nakumbuka Musa alipokwenda akasema, tupe ruhusa maana Mungu ametutokea, tunataka tukamtolee sadaka. Farao akasema, Bwana ni nani? Bwana ni nani hata niwape ruhusa nyinyi mwende? Mimi simjui Bwana na hapa hampati ruhusa. Kwa sababu gani? Wana wa Israeli walikuwa wakifanya kazi ya kuzalisha uzalishaji katika nchi ya Misri. Maana yake uchumi wa Misri ulikuwa umeshikwa na wana wa Israeli. Ina maana Farao kuachia wana wa Israeli, maana yake ni kwamba uchumi wa Misri ulikuwa unaenda kucollapse. Kwa hiyo alikuwa ameng'ang'ania kile ambacho kinampa faida. Alikuwa ameng'ang'ania kile ambacho kinazalisha kwake. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Swala la kwanza, alikuwa akiweka nia kwenye jambo lake, atalipigania mpaka aone mwisho. Maana yake ni nini? Katika kipindi hicho kulikuwa hakuna mwanadamu wa kuweza kushindana naye kwa sababu ya nia yake na imani yake kwa jambo analoamini. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Alikuwa akiamini jambo ni mpaka liwe. Kiboko yake ilikuwa ni Mungu peke yake. Lakini hakuna mwanadamu ambaye angeweza kushindana naye. Ndio maana Musa alivyoambiwa nenda kwa Farao, akasema Farao ni nani? Yaani mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Misri? Maana yake alikuwa anajua msimamo wa yule jamaa. Alikuwa anajua kwamba akinia jambo, akiamini jambo, akiweka nguvu kutenda, ni lazima ujipange sana. Ni lazima ujipange sana. Nazungumza na mtu? Ninazungumza na mtu? Ninazungumza na mtu? Kwa sababu lazima tujifunze hata kwa watu hawa. Na ndio maana Biblia inasema kwamba wema wenu usipozidi wema wa Mafarisayo hamuwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Maana yake ni nini? Msipokuwa na akili za kiutendaji na maono kama watu wa dunia, nyinyi hamwezi kufanikiwa. Kwa sababu hao jamaa wakiweka nia ya jambo lao ni lazima liwe. Kuna mtu ananielewa? Wakiamua kufuatilia jambo ni lazima liwe. Sio watu wa kukatakata tamaa ovyo. Sio watu wa kuchokachoka ovyo. Akiamua kuweka nia ni mpaka kieleweke. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiweka nia ni mpaka kieleweke, hawachokichoki ovyo. Sio kama hawakutani na changamoto, wanakutana nazo, lakini wanasema hapa lazima tuvuke. Musa alipofanya muujiza akaweka nyoka, akasema hapana, nina watu wa kuleta nyoka. Nina watu wa kuleta nyoka. Akaita wachawi na waganga. Akasema Musa, kwa nyoka tu hautatoka. Kwa muujiza wa nyoka hautafanya nini? Hamtatoka hapa. Akaita watu wa nyoka, wakatupa fimbo, nyoka zikatokea. Na zilivyotokea, fimbo ya Musa, ya Haruni ikazimeza zile nyoka. Lakini hakushtuka, akasema kwa sababu hata mimi nimetoa nyoka, hamwezi kuondoka. Nitaleta labda kwenye mawazo yake, na mimi nitaleta mtu ambaye atakayemeza nyoka yenu. Ni kwamba sitaki kuachilia, sitaki muondoke. Tatizo la watu waliookoka, wanakata tamaa mapema na hawajui kanuni za kusimamia mambo yao.
Nasema Mungu akusaidie leo, abadilishe ndani yako ili kusudi uwe na msimamo wa kimungu katika jina la Yesu Kristo. Usiwe mtu wa kukata tamaa na kuchoka mapema. Changamoto zipo, lakini usiwe mtu wa kukata tamaa. Changamoto zitakuwepo kila siku kwenye maisha yako. Adui watainuka kila siku kwenye maisha yako, lakini unaona nini kuhusu hatima yako? Unaona nini kuhusu future yako? Je, kuna adui ambaye ataizuia? Kuna adui ambaye atakuzuia? Ukiwa na Mungu hakuna kinachoweza kuzuia. Ina maana Mungu ameshafanya kila kitu. Ndio maana Yesu alipokuwa msalabani alisema imekwisha. Maana yake vita nimemaliza, kilichobaki ni msimamo wako, ni mtazamo wako. Kilichobaki ni mtazamo wako. Unasimamaje na Mungu kwa sababu ya kuhakikisha unafanikiwa na unarithi baraka za Mwenyezi Mungu? Mungu ameshamaliza, uponyaji ameshakupa, baraka ameshakupa. Kilichobaki unaona nini? Kilichobaki ni nini unaona? Bwana Yesu asifiwe. Nimempenda Farao katika sura ya 8. Na Farao alikuwa anajua kuomba kuliko mtu yoyote. Maombi ya Farao, alikuwa hataki maombi ya wiki nzima, alikuwa anataka maombi ya leo. Si unajua sisi tunamwomba Mungu, Mungu atatenda. Hatuna target, hatuna details za maombi. Si umenielewa? Lakini tunaomba randomly. Tukiingia kuomba, tunaomba mambo mengi kwa wakati mmoja. Farao alikuwa anaomba specific for today. Alikuwa anaomba jambo la leo na litokee leo. Lakini sisi ambao tuliokoka tukipitia changamoto, unapoingia kuomba na haujui na humwambii Mungu afanye nini, ni lini akupe majibu. Unapoingia kumwomba Mungu lazima umwambie mimi ninapenda nijibiwe leo. Lakini kama mapenzi yako mwezi ujao it's okay. Lakini mimi muombaji ninaomba leo jambo hili lifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Unaumwa, unamwambia Mungu nimekuja kupona leo, sio kesho. Nimekuja kupona sasa. Nimekuja katika ibada hii kufunguliwa leo. Nimekuja katika ibada hii biashara yangu ifunguke leo. Nimekuja katika ibada hii ndoa yangu ipone leo. Nimekuja katika ibada hii nipate kazi leo. Sio Mungu atatenda. Katika sura ya 8 ambacho nataka kuzungumzia katika kuhusu Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimempenda kwa sababu alipoingia kwenye maombi, baada ya kuona Mungu ni superior, baada ya kuona Mungu ana nguvu kuliko yeye, akabadilisha mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Farao alikuwa na kiburi, lakini alipoona kwamba kumbe kuna mwenye nguvu kuliko yeye, alibadilisha mwelekeo. Akaanza kuomba, kumuomba Mungu mwenye nguvu. Na ndio maana kuna watu ambao wanadhani kwamba Mungu anakujibu kwa sababu wewe ni mtakatifu, and then you are wrong. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba Mungu anajibu maombi tu ya watu ambao ni watakatifu. Kwanza nikwambie hivi, hakuna aliye mtakatifu duniani hata huyu. Kuna mtu ananielewa? Isipokuwa tunatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa neema ya Mungu yeye peke yake. Maana yake hakuna aliye mkamilifu ambaye anaweza akatimiza vigezo vya kujibiwa maombi na Mwenyezi Mungu. Kuna mtu ananielewa? Hayupo hata mmoja mwenye vigezo vya kubarikiwa kwa sababu ya matendo yake au utakatifu wake. Hayupo. Maana yake ni nini? Mungu anatenda na anajibu kutokana na mapenzi yake, na atatukuzwaje katika majibu atakayokupa. Yaani Mungu anatenda sawasawa na mapenzi yake. Anapokujibu maombi, anaangalia maombi haya, je, nikiyajibu kwa mtumishi wangu nitatukuzwa vipi? Nitainuliwa vipi? Kuna watu ambao wanajua kumtukuza Mungu hata kama wana madhaifu, wanamtukuza Mungu kweli kweli. Ni kama Rahabu, alikuwa ni kahaba, lakini alipoona Mungu ametenda, Aliwafata wale watu akasema, mioyo yetu imefanya nini? Imeyeyuka. Maana tumesikia Mungu alivyowapiga wafalme wale, tumesikia alivyokausha maji ya bahari ya Shamu, tumesikia alivyopitisha Jordan. Hakuna aliyebaki na nguvu, maana mioyo yetu imeyeyuka, askari hawawezi kupigana, maana Mungu wenu ni Mungu aliye juu, mwenye nguvu kuliko miungu yote. Rahabu aliabudu kuliko mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe, akiwa ni kahaba. Na ndio maana Mungu aliruhusu wapelelezi waende katika nyumba yake, kwa sababu alijua atakapomsaidia Rahabu amesaidia mtumishi wa Mungu, maana anaweza kumnena Mungu kuliko mtu yoyote, anaweza kusimulia mambo ya Mungu kuliko mtu yoyote. Ndio maana alimjibu maombi, si kwamba ni mtakatifu, ni kwa sababu aliona pana kusudi lake litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo ambaye ni Sauli, Mungu alimuokokesha kwa nguvu. Paulo hajawahi kutubu. Soma kwenye Biblia yako. Na Paulo asingetubu kwa injili yoyote, kwa sababu alikuwa na msimamo mkubwa. Na Mungu alipotaka kumchukua aliona ndani yake, nikimbadilisha Paulo au Sauli atakuwa ni chombo kitakatifu kwangu. Na Mungu akaenda kumchukua kwa nguvu. Aliokokaje? Alimpiga upofu. Alimpiga upofu asione, na baadaye akakubali kuokoka. Mungu akikutaka kukujibu maombi yako, anaangalia ndani yako kuna kitu gani ambacho kitaleta faida katika ufalme. Hata kama ukiwa na madhaifu, atashughulika nayo yeye, atakubadilisha yeye, atakutengeneza yeye, na baraka zako hazitaondoka, utazimiliki. Na ndio maana kuna watu wana wivu, wanasema kwa nini huyu kafanikiwa ndani ya muda mfupi kafanikiwa? Hapana, ndani yake nia yake ni njema, japokuwa na madhaifu, na Mungu ameangalia jambo hilo, ndio maana amejibu maombi. Ndio maana unaweza ukakuta kuna mtu ambaye anafunga na kuomba kwa miezi na miezi, lakini bado yuko kwenye hali ile ile, hakuna mabadiliko. Na kuna mtu ananyosha mkono siku moja, mambo yake yanafunguka, kwa sababu ndani ya jibu lile kuna Mungu kutukuzwa na kuinuliwa, na watu watajua kwamba Mungu ametenda na sio yeye, na watu watamrudishia Mungu utukufu na kusema Jehova Mungu mwenye nguvu ametenda kwa mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende tuangalie katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 8.
Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuwaambia, "Mwombeni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa watu ruhusa waende zao ili wamtolee Bwana dhabihu."
Ehe. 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 Mstari wa 9.
Musa akamwambia Farao, "Haya, ujitukuze juu yangu katika jambo hili.
Ehe.
Sema ni lini unapotaka nikuombee wewe na watumishi wako na watu wako, ili hao vyura waangamizwe watoke kwako wewe na nyumba zako, wakae ndani ya mto tu."
Ehe. Mstari wa 10.
Akamwambia, "Kesho."
Sikiliza. Sikiliza Farao anaposema. Anasema mimi nataka jambo hili kesho liwe limefanya nini? Si umeelewa lakini? Endelea.
Akamwambia kesho. Akasema, "Na yawe kama neno lako, ili upate kujua ya kwamba hapana mwingine mfano wa Bwana Mungu wetu."
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilimpenda sana hapa huyu jamaa kwamba kiburi chake kilikuwa ni kikubwa sana. Umeelewa? Kiburi kilikuwa ni kikubwa sana. Hata mbele ya Mungu anasema Mungu ni nani? Mimi simjui Mungu. Lakini wewe usipate shida na adui zako ambao wana viburi, kwa sababu Mungu anajua kushughulika nao. Kuna mtu ananielewa? Lakini Mungu anajua kushughulika nao, usihangaike nao. Mungu anajua kuvunja na kuondoa kiburi ndani ya watu na ndani ya adui zako. Na ndio maana ukitaka kushughulika nao usishughulike nao kimwili, mwachie Mungu ashughulike nao. Farao amejaribu kila kitu, kila akijaribu hafikii kiwango cha Mungu. Na ndipo alipoona sasa hawa vyura hawa ambao Mungu amewaleta wako kwenye maji, wako barabarani, wako kwenye vitanda, Wako jikoni, hawawezi kufanya chochote. Na hawa wachawi walileta vyura pia, lakini wasingeweza kuwatoa. Kuna mtu ananielewa? Wachawi waliweza kuleta vyura, lakini uwezo wa kuwaondoa hawana. Na ndio maana mchawi anaweza akasababisha jambo, lakini hawezi kulitatua, kuliondoa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mchawi anaweza akasababisha ugonjwa kwa mtu, lakini hawezi kuponya mtu. Anaweza kuponya ni nani? Ni Mungu peke yake. Farao kabla ya kufikia haya maamuzi, lazima ujue alikaa na waganga kuwauliza, mnaweza mkatoa vyura hawa? Walimwambia haiwezekani. Mumewezaje kuwaleta? Hatujui tumewaletaje, lakini kuwaondoa hatufanye nini? Hatuwezi. Na Farao aliamua kumeza kiburi chake, akamwita Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Musa, hebu muombeni sasa Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Muombeni Mungu wenu ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu. Anaomba kwa details, awaondoe kwangu mimi na kwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitawapa watu ruhusa waende zao ili wakamwabudu Mungu wao, ili wamtolee Bwana dhabihu. Sasa nisikilize, kuna mambo ambayo Farao ameweka hapa. Cha kwanza, amekubali kumwomba Mungu, lakini amesema anataka vyura waondoke kwake na kwa watu wake. Cha tatu, ndio niwapeni ruhusa. Si umeelewa? Lakini ndipo niwape ruhusa, haya mambo yatendeke, ndipo niwape nini? Ruhusa. Unajua, unapoenda kumwomba Mungu lazima uwe na proposal ya kwako kwamba Mungu, ninaomba unifanyie jambo hili kwa sababu hii na hii, na litakapotokea nitafanya jambo hili. Na kuna mtu ananielewa? Kuna watu wanamuomba Mungu alafu wananyamaza kwamba Mungu niponye, lakini hamwambii Mungu ukiniponya nitafanya kitu gani. Mungu nibariki biashara yangu, lakini hamwambii Mungu baada ya kunibariki nitafanya kitu gani? Baada ya kuniongeza nitafanya nini katika ufalme wako? Baada ya kuniinua nitafanya nini? Farao anasema muombeni Mungu awaondoe vyura hawa kwangu na kwa watu wangu, na akishawaondoa kinachofuata nitakupeni ruhusa mkamtolee Mungu nini? Dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupeni ruhusa, maana yake nimekuja kumwomba Mungu ili kusudi kuna kitu nifanye. Unapoenda kumwomba Mungu lazima uwe una mpango mkakati kwamba Mungu, nimeomba jambo hili, utakaponitendea ni utakapoimarisha afya yangu, litakalofuata mimi nitafanya 1, 2, 3 kwenye ufalme wako. Ndio maana unakuta kwamba maombi kwa nini hayajibiwi? Huna mpango mkakati wa kumwomba Mungu. Umekwenda kumwomba Mungu, sawa, unaumwa, baada ya kupona unafanya nini? Umemwomba Mungu akupandishe cheo, baada ya kukupandisha cheo kuna kitu gani unafanya? Kuna mtu amemwomba Mungu, Mungu nipe mume, nipe mke, baada ya kuolewa au kuoa, katika ndoa hiyo itakuwa na faida gani katika ufalme wa Mungu? Je, Mungu atafaidika nayo nini? Kwa nini Mungu alikuwa anamjibu Farao haraka? Kwa sababu alikuwa anaomba kwenye mapenzi yale yale. Mungu alitaka awaachilie watu, na yeye kila akiomba anasema Mungu akitenda nitakupeni ruhusa mkafanye nini? Mkamtolee Mungu wenu dhabihu. Umeshamsoma Hana? Hana alitaka mtoto, sawa, lakini katika maombi yake yote aliyokuwa naomba hajawahi kufika mahala pa kumshirikisha Mungu katika majibu atakayopewa. Na alipoona ufunuo huo akamwambia, e Mungu, nipe mtoto wa kiume. Ukinipa mtoto wa kiume, mtoto huyo nitakupa wewe akutumikie daima. Si umeelewa? Lakini kwamba ukinipa mtoto huyo nitakupa wewe akutumikie nini? Akutumikie daima. Haikuchukua muda, Mungu akampa Hana mtoto immediately.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata Farao, hebu angalia, alipokuwa akiingia kuomba, anakwenda mule mule ambapo Mungu anataka awe. Na ndio maana Mungu alikuwa anamjibu, alikuwa anakwenda ameweka maneno yake sawa sawa. Na Musa alipomuuliza, unataka jambo hili liwe lini? Akasema kesho liwe limefanyika. Na unapoenda kumwomba Mungu lazima ujiamini kwamba ukimwambia Mungu akujibu leo, si kama hata kujibu. Mungu anakujibu leo kama akili yako imekubaliana na jambo hilo. Mungu atakujibu leo kama una mpango mkakati kwamba Mungu, baada ya jambo hili ninakufanyia nini, anakujibu. Maana Mungu hana pingamizi, hana mpaka wa kumzuia. Anaweza akafanya jambo sasa kubwa ambalo haliwezekani kufanywa na mtu yoyote. Kama aliwaondoa vyura kwa siku moja, anaweza akaponya ukimwi kwa dakika moja, anaweza kuondoa kansa kwa dakika moja, anaweza akambariki mtu kwa dakika moja, anaweza akaondoa ukoma kwa dakika moja, anaweza akatajirisha mtu kwa dakika moja. Lakini unaona nini unapoingia kuomba? Mwana wa Mungu, anza kuona majibu yako, anza kuona majibu yako ndani ya Mungu. Mapingamizi yoyote ya shetani yasikuzuie, maana Mungu wetu ana uwezo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kufanya jambo lolote sasa hivi. Anaweza kukupa jambo lolote sasa hivi. Kwa nini nakufundisha hili? Nataka uwe na imani ndani ya Mungu. Watu wengi wana imani ya woga. Labda niseme hivi utanielewa. Watu wengi wana imani ya woga zaidi kwa shetani, wanaogopa shetani zaidi kuliko kumwamini Mungu zaidi. Hivi unajua mtu akitishiwa uchawi anaamini kabisa atarogeka. Kuna mtu ananielewa? Hana mashaka yeye kurogeka. Anajua mchawi atafanya nini? Atamloga. Anajua hivyo. Na ndio maana watu wengi wanafanya nini? Wanalogeka kwa sababu wameogopa. Unajua woga unafanya kazi kama imani katika ulimwengu wa giza. Woga ni imani ya shetani ya kukamilisha mambo yake. Na ndio maana Mungu akitaka kufanya jambo anakuambia usiogope. Usifanye nini? Usiogope. Maana yake woga ni imani upande wa shetani kutimiza yale anayotaka kutimiza. Maana yake ukiogopa umekubaliana na jambo hilo linaweza likatokea. Ndio maana Mungu anasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuwa waoga, hata maombi ya watu wengi yamekuwa ya uoga. Anapoingia kuomba haombi kwa imani, anaomba kwa kuogopa. Na ndio maana hata kama ukiomba unapatwa na mabaya, kwa sababu ulipoingia kuomba unaogopa. Mungu anasema usiogope, amini tu, ona mema, usione mabaya. Mungu anasema usiogope, amini tu, amini tu, amini Mungu anaweza. Hata kama mambo imeharibika, Mungu anaweza akatengeneza. Hata kama imeharibika, Mungu anaweza akatengeneza. Hata kama imekufa, Mungu anaweza akafufua. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yamewekwa kaburini, Yesu atasema liondoeni jiwe. Oh my God, ondoeni jiwe, mambo yako yatoke mahala yalipo. Mungu anaweza kufufua yaliyokufa kwa dakika moja. Ukimwamini, ukisimama naye, anaweza akatenda, anaweza akajibu. Mtu anakuja kanisani haji kwa sababu anakuja kuabudu, anakuja kwa sababu kuna paka amelia usiku katika bati, anakuja kuchukua gazeti akaliweke kwa sebule liweze kuondoa paka. Lakini kwa watu wenye imani, paka akilia ninalala usingizi, maana paka ni mnyama kama mnyama mwingine. Akilia bundi ninalala usingizi, maana bundi ni ndege kama ndege wengine. Akilia mbwa ninalala usingizi, maana mbwa ni mbwa kama mbwa mwingine. Nikiota nyoka siogopi, maana hata nyoka alikuwa kwenye bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. O makayatara.
Nyoka alikuwa kwa bustani ya Edeni, alikuwemo, na Mungu hajawahi kushtuka kwa nini pana nyoka. Oh, leo ndani ya wokovu, mtu ukiota nyoka unahitaji ukombozi, ukiota paka unahitaji ukombozi, ukiota rererere unahitaji ukombozi. Nisikilize vizuri, damu ya Yesu inatosha, damu ya Yesu inatosha, jina la Yesu linatosha. Oh my God, my Jesus. Ni mpaka tufike mahala ambapo tuwe huru. Walokole wamekuwa watumwa kwa mahubiri yao wenyewe. Ndio maana Yesu anasema hivi, aliwaambia Wafarisayo kwamba mnatembea kumfanya mtu mmoja aokoke, akishaokoka mnamfanya kuwa mtumwa mwana wa jehanamu mara 100 zaidi. Tubadilike sasa, tuanze kuona mambo makubwa. Kataa kuwa mtumwa. Kama Mungu alimjibu Farao na amezuia wana wa Israeli wasitoke, akamjibu, si zaidi wewe unayemwabudu Mungu asikupe majibu yako, si zaidi wewe asikupe majibu yako. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akufungue siku ya leo, akupe wepesi, baraka iwe juu yako, watoto wako wabarikiwe, ndoa yako ibarikiwe. Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akutukuze, akuweke juu zaidi, akupe majibu yako, abariki biashara yako, abariki afya yako, katika jina la Yesu. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.